Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shamsa Ford. Tuko hapa na Shamsa Ford ameweza kutia neno kuhusiana na kile kinachoendelea, bifu zito kati ya Diamond na Mbosso. Shamsa Ford bwana ameweza kutia neno, yeye amesimama upande wa Diamond Platnumz. Ambako anaona kama Diamond Platnumz bwana anakuwa anasaidia watu lakini malipo yake ni wanampakazia ubaya. Malipo yake ni wanampakazia ubaya. Ambako Shamsa Ford amejitokeza kwa Juma Lokole, baada ya Juma Lokole bwana kuwa ametia neno kuhusiana na kila ambacho kinaendelea, ambako Juma Lokole amesimama upande wa Diamond Platnumz kwa kusema bubu mwisho wa siku kaongea. Bubu leo kaongea kwamba Diamond Platnumz siku zote waga ni mkimya, lakini leo imebidi tu aongee kwa kila ambacho kinaendelea kati yake na Mbosso. Sasa Shamsa Ford bwana naye pia amekuja na kusimama upande wa Diamond Platnumz ambako anasema wanamuonea sana huyu baba, kwamba bwana Diamond Platnumz anaonewa sana, wanamuonea sana huyu baba. Da, wema wake ndo huwa unamponza. Da, binadamu. Akanyosha mikono juu kwamba Diamond Platnumz anaonewa sana na ni wema wake ndo huwaga unamponza. Akasema binadamu, akanyosha mikono juu. So manake Shamsa Ford anaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwema, lakini wema wake ndo waga unamponza. Watu wanasaidiwa, lakini mwisho wa siku wanakuwa hawana shukurani. Haya. Sasa hapa reprise kwa Shamsa Ford ni nyingi. Huyu hapa anasema kwenda huko tuko busy na no reform no election. So huyu hapa anaamini kila ambacho alikisema Mange Kimambi kwamba hawa watu ni kiki. Huyu akaja akasema hizo ni kiki tu, zipuuzwe. Kwa sababu kwamba sasa siasa na Instagram tena kwenye peji ya Juma Lokole, jamani imekuwaje? So huyu hapa anasema kwamba sasa siasa na Instagram wapi na wapi tena kwenye peji ya Juma Lokole. Huyu akaja akasema hebu kwenda huko Shamsa Ford, nyie ndo hasidi namba moja, hadi kwenye mapenzi ya watu ulimuingilia anti na kusa aibu, anasema ikakurudia mwenyewe, acha ujinga wewe. Mnaofanana roho ndio mnajijazaga ujinga. So huyu hapa amemchana Shamsa Ford kwamba hebu toka pasidi namba moja, hadi kwenye mapenzi ya watu ulimuingiliaga Aunty Ezekiel na Kusa, aibu ikakurudia mwenyewe, wacha ujinga. Nyie anasema kwamba wewe kwamba acha ujinga wewe, mnaofanana roho ndio mnaojijazaga ujinga. Haya, yakasa kwamba Shamsa Ford hebu toka pa attention seeker, is not about you. So up to wamemrarua kweli kweli Shamsa Ford kwa kila ambacho ameweza kukizungumza. So huyu hapa anamwambia kwamba Shamsa Ford ni anatafuta tu attention, attention seeker. Haya, huyu akaja akasema Shamsa Ford watu wana roho mbaya mno. Anasema kwamba itafika kipindi atashindwa kutoa msaada kwa mtu yoyote, kutwa kumtia midomoni. Mtoto wa watu ameamua kukaa zake biza na mishe zake, lakini bado tu watu wanamwandama binadamu aisee. So huyu hapa ameungana na kila ambacho Shamsa Ford ameweza kukisema, binadamu ana roho mbaya. Watu wanamsema Diamond Platnumz licha ya kusaidiwa. Huyu akasema kwamba Shamsa Ford jisemee wewe mamie, wema mbaya sana. Yaani kwa sasa aache kabisa kuonea huruma hawa wasanii wenzake. Anasema kwamba huyo Zuchu na Divoice awachape kweli kweli. So huyu hapa anasema eti Diamond Platnumz kwa sasa aache kuwaonea huruma kina Divoice na Zuchu wakipate cha mtemakuni. Haya, huyu akasema pia kwamba we naye kiazi kweli kweli. Haya, chawa mumeo atasaidiwa. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba da, nimesoma hadi nimejikuta nalia, kumbe alinunua redio na friji. Anasema kwamba Huyu sijui ana maana gani huyo. Huyu akaja akasema kwamba Simba kaamua kuvunja unyonge wa muda mrefu sana. Sema inafikirisha sana. Simba amuonee wivu Mbosso kwa lipi? Msanii ambaye kahusika kumtengenezea mwenyewe kwamba kahusika kumtengeneza mwenyewe kwa asilimia zaidi ya 90. Namkubali sana Mbosso na yeye anajua hilo. Ila namuomba sana Mbosso maneno ya kuambiwa achanganye na yake, sio kila kitu cha kubeba kama kilivyo. By the way, huyu anajiita Simba wa Morogoro, ni shabiki wa Diamond. Watu wengi sana wametumiwa kumuangusha Bigi, ila walishindwa, na so na yeye tunamuomba awe makini sana kwenye hilo cause tunampenda. Huyu akaja akasema kwamba Diamond kamtengeneza Mbosso kwa asilimia 90 kivipi? Ile ya Moto Bendi ilikuwa ni ya Simba ama hatukujua. Huyu akaja akasema kipindi yupo ya moto, kwamba kipindi yupo ya moto star aliyekuwa anaonekana ni Aslay tu, labda ubishe kwa kuwa nao Mbosso kawa star zaidi. Na hizo 10 nilizoacha ndio angalau ya moto wamemsaidia. So huyu hapa anasema kwamba kipindi Mbosso yuko ya moto aliyekuwa anaonekana star kuliko wengine wote ni Aslay. Na hizo 10 kwa sababu amesema asilimia 90 Mbosso katengenezwa na Diamond, so hizo asilimia 10 ndo katengenezwa na Yamoto. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba wewe ni mgeni kwenye mziki eti? Yaani Mkubwa na wanawe, Tip Top Connection, TMK na Wasafi, hizo zote zilikuwa ni familia moja. Mabosi zao walikuwa ni hawao, Mkubwa Fella, Babu Tale na Abdul Bonge. Wakati ya moto inaanzishwa, washauri wakubwa walikuwa ni kina Chege na Temba, kwa sababu walikuwa wameshafanikiwa kimziki. Enzi hizo Diamond Platnumz alikuwa kampa nafasi Mbosso ya kupata uzoefu binafsi studio. Tofauti na wenzake. Kila Diamond Platnumz alipotaka kurekodi mara nyingi alikuwa anamuita Mbosso studio ili apate uzoefu, na baadaye ndo akajumuishwa na Yamoto rasmi, kundi likaanza. Wakati huo Rayvanny alikuwa Tip Top, lakini alikuwa na ukaribu na Mbosso kwa sababu alikuwa amekutana na walikuwa wanakutana Mkubwa na wanawe jioni kwenye mazoezi. Hizo familia nne zote za muziki zilikuwa zinakutana pale kufanya mazoezi. Ndio maana ilikuwa rahisi Rayvanny kwenda Wasafi, sababu walikuwa wanakutana sana pale kwa Mkubwa Fella. Huyu akaja akasema nadhani ungezungumza haya kipindi kile, sidhani kama kuna mtu angekuelewa, ila sasa hivi unajiona upo sawa kwa kuwa Mbosso kajipata. By the way, huyu anamjibu, kuna shabiki hapa anasema sawa, Aslay ndo alikuwa star kipindi cha ya moto, lakini nani alikuwa ana mistari mizuri kama Mbosso, kama sio Mbosso? Sasa huyu akaja akamwambia kwamba nadhani ungezungumza haya kipindi kile, sidhani kama kuna mtu angekuelewa, ila sasa hivi unajiona upo sawa kwa kuwa Mbosso kajipata. Kipindi kile Aslay ndo alikuwa kwenye vichwa vya watu mpaka wakaanza kumlinganisha na Diamond Platnumz. Kama hivi mwisho wa siku Aslay kapotea, ndio Mbosso akainuliwa mpaka watu wakaanza kusema Mbosso kaondoka na kitabu cha Aslay. Kumbe alikuwa chini ya usimamizi mzuri akiongozwa na kupikwa na lebo. But nyie mnaona yote hayo kafanya peke yake, kumbe kuna watu nyuma yake ambao wamemtengeneza.